Hawaoni faida, lakini utalii unakuwa indirectly kwa sababu tutakwenda tumeweka rekodi kuwafunga wale tano rekodi. Swahili mwingine anaandika anaombea kabisa Simba ifungwe, faida yake kubwa kisa ni utopolo Douglas. Jamani, kama kuna swali lolote au Chiko nimeacha kitu, kama kuna swali lolote, ruhusa kuelekea mechi hii au lolote lile la Simba, asi ruhusa. So far hatuna majeruhi, tuna majeruhi, ingawa hili limejua masuala ya kiufundi, napenda niwaachie watu wa technical. Huwezi kuwazungumzia wao, utacheza formation hii. Mimi sio afisa habari wa kuja hapa tutacheza 4-4-2. Sio kazi yangu. Wao nitawaachia kocha Ijumaa. Maafisa habari wengine watakwambia tutashambulia kupitia kulia. Wapi unajua kulia gani? Unajua ndugu yangu umetoka Manyeza huko. Swali. Swali. Niambie ndugu yangu.
Haji, kwanza mimi nipende kwanza kuwapa pole kwa mchezo huu mkondo wa kwanza kwa matokeo hayo, lakini namna ambavyo unazungumza hapo unafanya kama tuone Kaizer si timu ya kutisha, na kama magoli manne yamepatikana, Simba ilikuwa mbovu kiasi hicho. Kwa nini hamtaki kuwaheshimu kwanza Kaizer kwamba nao ni wazuri?
Labda kwa bahati mbaya sana brother, kunisikiliza vizuri. Yaani katika kitu nilichokirudia vizuri tena kwa taratibu, tunawapa heshima kubwa sana Kaizer. Nadhani nilisema very clear. Mimi si aina ya mtu, ukiacha utani wangu wa Yanga na Simba, mimi naheshimu sana mpinzani. Na nimeisema vizuri sana. Nimeisema vizuri sana. Nilichokisema mimi tena nikajikosoa na tukajikosoa ourselves kwamba hatukuwa bora Simba. Pamoja tulipossess sana, hatukutengeneza nafasi. Na nikasema na waheshimu, ni timu nzuri. Kwanza timu haiwezi kufika katika quarter finals za Champions League isiyo bora. Mimi ni msemaji mkubwa brother. Nasemea taasisi hili, big institution. Siwezi nikawa nakaa hapa naongea vitu vya ovyo ovyo. Nitasemaje siwaheshimu Kaizer? Mtu anafunga goli 4. Labda hukunisikiza vizuri. Kama umerekodi, rejea toka mwanzo wa press. Tunawaheshimu, timu nzuri, lakini tunao uwezo wa kupindua matokeo hapo. Yes, labda ndio ilikuwa tafsiri, labda ilikuwa haijaeleweka. Another question. Kama lipo unaweza kutukenda.
Yupo, alikata, yupo.
Ha? Naam.
Mimi nilikuwa na swali moja kuhusiana na viingilio. Mmesema tiketi zinaanza kuuzwa leo, lakini bado hamjapata clarification kutoka CAF idadi ya ngapi ya mashabiki itaingia. Ikitokea kama mashabiki wengi wamenunua tiketi leo zaidi ya 10,000 na CAF wakasema mnarudi katika mashabiki 10,000, hapa vipi? Kwa sababu tumeona mwitikio wa mashabiki kwenye mechi zenu za kimataifa unakuwa ni mkubwa.
Swali zuri Charles. Ilivyo ni kwamba una uwezo sasa hivi control mauzo. Yaani kwa mfano washabiki leo ikitokea ukafika 10,000 basi tumemaliza basi. Tunasubiri maelekezo ya CAF. Ushaelewa? Kwa hiyo tuambia watu wa Ncard stop. Sababu sisi wenyewe tunaona. Yaani tuna access ya kuona mpaka saa wakianza kuuza muda gani tumeuza tiketi ngapi, A ngapi, B ngapi, popular ngapi. Kwa hiyo tukishaona imefika 10,000 basi tunaambia basi stop it. Stop it. Wanazuia basi mauzo yamekuwa. Ndio maana huwa tunahimiza watu wanunue tiketi mapema, kwa sababu hilo swali ulilouliza ni la msingi sana. Baadaye tunaanza kuchezeshana ngoma, tiketi nimekosa. Umekosa shekhe, tushasema zinauzwa online. Tuanze kununua leo. Na vituo la Rabi tuvitangaze leo kwamba vituo kituo gani na kituo gani na kituo gani. Watu waanze kwenda vituo. Kwa sababu mwisho wa siku ukishafika nafasi 10,000 hutaona show ya kibabe ya kisasi. Hutaona. Mimi narudia wanahabari, nisikizeni mdomo huu. Huu. Mimi msikilize, achaneni na mtu mwingine mimi. Acheni kumsikiliza mtu yote wa mtaani mtaani. Mimi ndio msemaji wa Simba. Hii mechi tunaenda kufuzu. Mimi nikiwaambia kitu, mimi nina karama. Nawaambia kitu, najua karama zangu. Yaani nisikilizeni mimi, hii mechi tunakwenda kufuzu. Narudia, mnaona kama naongea kila siku mkikaa hapa mnaona kama anafanya uchawi. Baadaye yanakuwa. Yanakuwa. Nawaambia tena tunakwenda kufuzu. Na wajua wachezaji wetu, mpaka nikisema hivyo najua tumefanya nini, tumeongea nao nini. Najua, naijua Simba. Simba isikieni hivyo hivyo. Simba.
Ikiwa kwenye mashindano haya inakuwa kama vile ni hatari, hatari. Asanteni. Kuna swali
Umesimama hivi. Tunaona mechi za ugenini mara nyingi sana, kuna kwenye hizi Champions League kunakuwa na utaratibu wa opponent, kwa maana Simba anapoenda kunakuwa na tiketi, mfano hii ya South Africa tiketi labda zinatoka 60 na nchi nyingine tofauti tofauti ambazo Simba imekwenda.
Shuti hiyo.
Kwa hapa nyumbani sasa, na kwa sababu tunazuia COVID kama nje, lakini sisi tuna opportunity ya washabiki 10,000, ikoje?
kwa wageni, sio?
Yes.
Kwanza niseme ukweli, hatukutendewa kitendo chochote cha ajabu kibaya Kaizer Chiefs kule. Sio kwamba unajua sisi yale malugha ya zamani, hasa wapinzani wetu tumewekewa sijui hivi mataulo sijui nini, lugha tulikuwa tunasema marefu ama tuzimia taa, zilikuwa lugha za uongo uongo, na kwa sababu TV zilikuwa hamna, walikuwa wana take advantage, wanaongopea washabiki wao kama walivyoongopea watawapa ubingwa. Sasa sisi hatuwezi kusema Simba ilionewa, ilifanywa hivi, hapana. Lakini kuna jambo moja hawakulifanya la kiungwana. Wao wanadai ni kwa sababu ya taratibu zao, lakini taratibu za Afrika Kusini, Afrika Kusini sio kisiwa. Tumekwenda Sudani, tumekwenda Nigeria, tumekwenda Zimbabwe, tumekwenda Egypt ya mwaka huu wakati tukiwa na COVID. Tulikuwa tunapata nafasi ya washabiki wetu wachache waliokuwa pale katika nchi husika kwenda kuangalia mechi. Hizo nafasi 60 tulizopewa, yani ni msafara mzima including wachezaji. Sasa sisi fikia wachezaji, benchi la ufundi, sisi viongozi tulifika tukawa tumefikia namba 56. Waandishi wote walikuwa wameenda kule walikuwa wasipate nafasi, including ofisi ya ubalozi ilikuwa ipewe nafasi. Watanzania South Africa, nadhani katika nchi ambayo Watanzania wako wengi zaidi ugenini ni South Africa. Yaani sisi tuko wengi zaidi South Africa pengine kuliko nchi yote tulikuwa ugenini, pengine kuliko Kenya labda namba wanashindana wao na Kenya. Lakini South Africa Watanzania ni wengi na wote watamani kwenda. Tukawaomba extra tickets 100, na kwa sababu ule uwanja una uwezo wa kuingiza watu 90,000, watu 100 wangeweza kukaa kwa hiyo ninasema nini? Kiswahili
Kupeana nafasi, kupeana nafasi, kupeana nafasi.
kwa nini? Kugeana nafasi. Unaweza ukakaa hapa kama mimi kuachia nafasi na ndugu yangu. Lakini wenzetu walitubishia, walikatalia. Kina Shafi hawa, kina Edo wote ilikuwa chupu chupu hao wasingi mpira ungeuangalia wapi sijajua mpaka sasa hivi. Ilikuwa hatari sana. Yule Privadinho ilikuwa safari yake ya kwanza maskini kwenda nje. Alikuwa anatamani kulia, kwa sababu panda ndege mimi. Wewe fikia ndio safari yako ya kwanza alafu unafanywa vile. Labda tulia kijana. Mimi nikahiari nikamwambia wewe ukikosa tiketi, mimi nakupa tiketi yangu. Nikwambia. Lakini wewe kwa sababu hii ndio trip ladies and gentlemen ya kwanza, lazima uingie ndani. Sasa niombe sisi waungwana tutakaa nao kwenye pre-match alafu tutakubaliana idadi, lakini hatutawapa 60. Tutawaonyesha uungwana wa Tanzania. Tushawafanyia wazuru kutokea Mazimbo, tumewalea mpaka wajomba zetu. Kwa hiyo wasijali wala wasinajua hilo umetumwa na watu wa Kaizer uniulize, lakini usijali, sisi tutawapa ticket enough ambazo tutawafanya wawe comfort. Asante.
Lakini motisha kwa wachezaji imekuwa utamaduni wenu Haji.
Hatuwezi kutangaza hapa hela ya mtu. Hii sio timu ya kupeana milioni 10 unaenda kwenye begi shekhe. Tushavuka huko. Simba kubwa sana. Kae baadaye mwanzo upige mizinga watu. Asanteni jamani.